Ah, nakufa, nakufa,
You won't die. You won't die.
nakufa.
No.
Ameniua,
You will not die.
ameniua, aishi milele, ameniua, yeye atakufa. Ah, ah, ah.
Nilikuwa nadhani sisi wa Afrika the only adui tuko na yeye mwenye apendi maendeleo kwa nchi ingine isipokuwa nchi yake ni Trump peke yake, Donald Trump. Mumeona venye ameweza kudestroy peace between Middle East. Nilikuwa nadhani this is the only person mwenye Afrika ni adui mkubwa, mwenye atakangi maendeleo, mwenye anajifanyanga rafiki lakini ni adui. Venye alikemewa na huyo president wa Burkina Faso. Nilikuwa nadhani Donald Trump ni yeye adui peke yake. But it seems sisi wa Afrika tuko adui tu wenyewe, like tunachukiana wenyewe. Because tell me, former CS, CS mzima, former CS mzima ambaye amefanya kazi yake na akaweza kuretire, kuondoka kwa hiyo kiti, Raphael Tuju. Tell me nani mwenye ako after life ya Tuju? Because at the first ilikuja kwamba Tuju vitu zake zinakuwa auctioned, mali yake pale Karen, sijui hoteli zake, vitu zake zinakuwa auctioned, okay? Juu alikuwa na loan, which is okay. Ku auction vitu so long as mtu ako na loan na kuna ile barua ya lawyer, si ndio? Nilikuwa nadhani ilikuwa tu ni mambo na hiyo loan peke yake inafanya Tuju life yake ikuwe ngumu. But even after kuchota ile mali ya Tuju na kuiuza, because kuna huyu petroleum tycoon anajulikana kama Jackson Chebet. Inasemekana aliweza kubind na kubuy ile property ya Tuju ya pale Karen. Sawa. After kununua hii property, I think that was enough to cover the loan, because bank ilikuwa ichote iuze wajilipe deni yao, si ndio? So that should be enough waachane na life ya Tuju. But sahi it seems like all this haikuwa about Tuju na loan ya bank. Ilikuwa like wanataka life ya Tuju because these people knew very well that Tuju anapenda sana ile mali yake ya pale Karen. And alisema, Tuju mwenyewe alisema many people approached him with a high amount of money wakitaka kununua ile property, but he refused because anapenda that property, akona some good memories there, and again akona family na watoto, hataki kufanya nini? Kuuza. Unajua yeye ni mzee. Na wakati unazeeka unajuanga tu the only thing remaining ni wewe tu kujoin your ancestors, but again umeacha lineage. Hiyo lineage umeiacha wapi? Tuju alikuwa amejua ataachia familia yake na watoto wake, wajukuu, whatever, ile property, but ishachukuliwa. Tell me saa hii Tuju anafanya nini akisuffer kwa police station? Yaani Tuju anapumua kwa pipes pale Karen police station. Hata the environment yenye Tuju anatibiwa ndani, hata kama ameauctioniwa ama hata kama ako na madeni kiasi gani, ile si place ya kutibu mtu kama Tuju. Ile si Uafrika nini shida? Yaani sisi ndo maadui sisi wenyewe, sisi wenyewe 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 wenyewe. Who is after Tuju's life? Yaani ile place Tuju anatibiwa, ama naona watu wakisema ni stage managed. Could it be ni movie wana act? Because I don't know. Could it be ni movie? Hata ukisikiza ile video ya Tuju akisema wataniua, wananiua, wameniua, ana act ni kama ako na hiyo video ni painful na ina pain. Unasikia Kalonzo Musyoka hapo kando akimwambia hapana, hautakufa. Hiyo video ni uchungu sana ukisikiza, ni kuna venye ina pain. So sioni kama kuna venye hiyo kitu inaweza kuwa stage managed, kama venye wengine wanasema ati oh, mna seek sympathy voters. I don't know. But nani ako after life ya Tuju? Mnakumbuka wakati Gachagua alikuwa impeached? Gachagua aliingia kwa condition na ambayo alijipata ako admitted in the hospital, hata haku attend bunge siku ya mwisho. He was in shock. Na tulikuja huku mitandao tukasema aje Gachagua anajifanya, Gachagua this, Gachagua this. But si mliona hiyo kitu venye ili affecting hata afya ya Gachagua ikadhoofika, Gachagua akakonda, akafanana sijui aje.
Saa hii juzi juzi ndo Gachagua ameweza kuamuka kutokana na hiyo heartbreak. Na tulikuwa tunadhani pia ni stage managed, tulikuwa tunasema maybe ni kitu ya kuwekelewa. So hata ya Tuju tunaweza kuwa hapa tukiassume mingi eti oh ni stage managed, but ni serious thing. Swali ni nani mwenye anataka Tuju akufe? Ni nani anataka Tuju out of the picture? If already washachukua property yake. Hii ni place gani wanatibu former CS? Hii ni place gani Tuju anatibiwa? Yaani place inafanana yenyewe hata baridi inamumaliza pale. Tuju angepelekwa hata seri wangempeleka tu hospitali na wamfunge na pingu basi. Na ukisikiza kitu yenye amefungiwa ni kitu ingine hata si ati kufake alijiabduct. He abducted himself and then akafake effect being abducted, so anakuwa arrested for that. For what? Sasa wangesema anakuwa arrested because amefail to pay the debt or maybe amefanya something else, but kufake the abduction unamuarrest kwa nini? Okay, ako arrested Tuju. Why is not allowed kupelekwa hospitali mzuri? Hata mliona venye Kalonzo Musyoka aling'ang'ana kitambo Tuju akujiwe pale kwa nyumba yake. Ambulance zinazuia kuingia na polisi. Unajua polisi wanafuatanga tu order. It means waliambiwa to do this and that, but kuna someone above. So ni nani huyu mtu? Kwa nini mnatesa Tuju? Kwa nini mnatesa huyu mzee surely? Ako na family, watoto. Unajua some people wanasema ni punishment juu sijui Tuju alifukuza bibi yake anauzanga sijui nyanya sijui nini. Sidhani. Tusikuwe tunaekelea situation zingine failed marriages ama failed relationship. If the relationship ilifail, it's okay. Si tumeona wengi wakikufa kwa marriage. Unakwamilia kwa relationship, unakwamilia, unakwamilia, mnakuja mnauana, mnamalizana. But if ilifail and wakaachana wakaseparate, it's okay. Sioni kwa nini Tuju alaumiwe eti uliacha bibi yako sijui ukafanya ati bibi yako anauza nyanya sijui ng'ongo sijui wapi sijui. Tuju kuachana na bibi yake has nothing to do with the ongoing situation. Because the property yenye Tuju anafightia ni property ambayo anafightia hawa watoto huyo bibi waliachana. Aliachana na huyo bibi, the property anapigania saa hii ni because of the kids wenye huyo mama alimpea, wenye ako na wao. So you guys, Wakenya sijui tuamke bwana, tuchukueni kura. Ewa, tuchukueni, wewe kama uko Kenya bwana, enda chukua kura. Kila mtu akue kadi, kila mtu yeyote mwenye ako over 18 chukueni kura. The ongoing situation in Kenya itabadilishwa na wewe na mimi kuchukua kura. Sawa, kwenda wale kwa ballot kuvote, hiyo ndio itabadilisha the whatever is going on in Kenya. Hakuna venye viongozi watakuwa wanatreatiwa hivi. Eh? Mnakumbuka hata kuna time Uhuru Kenyatta alikuwa ametreatiwa hivyo na familia yake hadi security wakatolewa kwa compound yake. Viongozi wanafaa wapewe heshima. Whether wewe ni kiongozi, kiongozi mwenzako anafaa kupea heshima. Whether ni kiongozi yako juu yako, ako chini yako, all should deserve like respect. Because obviously the person doing this to Tuju ni someone above him. But si ana deserve heshima, si ndio? Ana deserve heshima. Ana deserve. Hivi ndo tu baba hapa amezungushwa hivi na hizi heartbreak za kukua betrayed sijui nini. Eh? Ni venye tu Raila vitu mingi ni kama hapo ana record, but he was going through the same things. Kusumbuliwa sijui nini nini, polisi hapa na pale. Hivi ndo Raila bado alikuwa anapitia. Na si poa. As former CS ana deserve some respect bwana. Apelekwe kwa hospitali iko na matibabu mzuri. Mnatibu aje Tuju place yenye anakaa ni kama amelala chini, ni kama hata pale baridi inamumaliza. Place yenye Tuju ako sahi baridi inamumaliza. Yeye si muuaji. Maybe ako na some records, bad records, but kitu ameshikiwa sahi haipelekani na place yenye Tuju amewekwa. So sad.